Kwanza ninawashukuruni sana, lakini mbili, kama mnavyoweza kuona leo tumeanza siku ya kwanza katika siku 5 za mkutano huu tunaoita mkutano wa mawaziri wa nchi za Afrika, Caribbean na Pacific. Hii ni organization ambayo imeundwa na mataifa hayo zaidi ya 50. Na organization hii dhumuni lake kubwa ni juu ya uvuvi na shughuli za ufugaji wa samaki. Katika haya maeneo niliyoyataja ya Caribbean, Pacific na Afrika, ziko nchi ambazo asilimia 90 hadi 100 zinategemea bahari tu, na nyingi katika hizo nchi ni visiwa. Kwa hivyo shughuli huko ni samaki, na maana yake ni kwamba fisheries kwa maana ya uvuvi ndio number one. Sasa sisi tumepata heshima kama taifa kupata mkutano huu ambapo mawaziri wa kutoka nchi zote hizo wanakuja hapa Tanzania na maafisa kwa maana makatibu wakuu, wakurugenzi, lakini pia vile vile tuna mashirika mbalimbali ya kimataifa yanayohusika na maendeleo katika dunia. Wako hapa watu wa World Bank kwa maana Benki ya Dunia na mashirika mengine yanayohusu na chakula. Na mkutano huu malengo yake makuu pamoja na kurudia ajenda ambazo zilishazungumzwa, lakini hapa kazi kubwa watu wanajadili ni namna ya utekelezaji wa mambo ambayo yamekwisha kuzungumzwa huko nyuma yanayohusu ustawi wa bahari na maji baridi tulionayo. Sisi hapa Tanzania tuna bahari, lakini tuna maji baridi pia kwa maana ya maziwa na mito. Lakini mule kinachozungumzwa kikubwa ni kuhusu uvuvi na hatima ya huo uvuvi na wavuvi wenyewe. Na vile vile humu katika maji yako mambo mengine ambayo yanapatikana, yako madini, uko utalii, yako masala ya nishati za gesi na kuendelea. Na vile vile haya maji hutumika kama ni njia katika masala ya kibiashara. Lakini mkutano huu unahusu zaidi uvuvi na ufugaji wa samaki. Sasa sisi kama taifa tunapata faida gani kwa kuleta mkutano huu hapa nyumbani Tanzania? Faida ya kwanza, tumepokea wageni wengi sana ambao hawa wageni kwa namna yoyote siku hizi watakazokuwa wamekaa hapa zaidi ya siku 7 watachechemua uchumi wetu, watalala katika mahoteli ya hapa nyumbani, watakula vyakula vyetu, watapanda magari yetu. Kwa hivyo kuna mzunguko ambao tutakuwa tumeuleta hapa nyumbani. Hilo ni la kwanza ambalo ni kubwa. Lakini pili ni heshima kwa taifa letu kwamba dunia inapoambiwa tunataka mkutano uje Tanzania inakubali haraka. Ni kwa sababu ya sera nzuri na mwenendo mzuri tunaoendelea nao katika nchi hii ya amani na utulivu. Kwa hivyo ukitazama kwingineko duniani inawezekana sisi tuko na nafuu na tuko vizuri kulinganisha na hawa wengine huko duniani. Kwa hivyo kila mmoja angependa aje Tanzania. Tunatumia pia vile vile hali hii nzuri tulionayo hapa kwetu kwa kutangaza vivutio vyetu mbalimbali. Mlima Kilimanjaro, Serengeti, Ngorongoro, Zanzibar na vivutio vyetu vingine kadha tulivyo navyo ambavyo tungetamani watu wavijue na waweze kutuunga mkono. Ni kwa hivyo ni mwendelezo unaweza kusema wa mikakati ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hata ile ya Royal Tour. Ukweli kila mmoja tunatumia bidii, jitihada na nguvu za kutosha kwenye kutangaza kila lililo jema katika taifa letu ambalo tunajivunia. Namba moja ni amani yetu na utulivu wetu. Sasa Kwa kuwa nimeshakwisha kusema kwamba hapa kuna mashirika pia vile vile ya kimataifa yenye kuangazia namna ya kuinua sekta hizi. Na kwa hivyo hapa tunajadili namna ya kuwawezesha wavuvi, hasa sisi Tanzania tunaposema wavuvi maana yake ni wavuvi wadogo, kwa sababu asilimia 95 ya wavuvi wetu hapa Tanzania ni wavuvi wadogo. Kwa hivyo tunapokaa humu tunajadili ni namna gani ya kuwawezesha wavuvi wadogo, ukizingatia na mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea, ukizingatia na ukuaji wa idadi ya watu inayoendelea. Tunazungumzia pia vile vile juu ya teknolojia, kwamba wavuvi hawa lazima tuwasaidie na tujisaidie kama nchi kuondoka katika uvuvi ule tuliouzoea na watu wapate uvuvi wa kisasa. Sasa ndio mkutano huu unaangazia, na haya yote yanakuja ni kwa sababu ile ile niliyokwisha kuisema kwamba sote tunajua juu ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini sote tunafahamu juu ya ongezeko la watu na mahitaji ya resources zenyewe kwa maana ya rasilimali. Lakini jambo la tatu ni kubadilishana uzoefu. Kubadilishana uzoefu baina ya nchi hizi, na sisi hatuwezi kuishi kama kisiwa. Ni lazima tubadilishane uzoefu na mataifa mengine huko duniani. Wenzetu wanafanyaje, ili na sisi tuone strength yetu, tuone mapungufu pia vile vile yaliyopo tuweze kuyafanyia kazi kwa dhumuni moja tu, kwa dhumuni la kuinua watu wetu, kuinua taifa letu, kwa sababu tunazo hizi rasilimali nyingi za kutosha zilizoko baharini, zilizoko katika maziwa na zilizoko katika mito yetu za ufugaji samaki. Wenzetu wanafuga samaki katika cages kwenye bahari. Bahari yao imejaa macages. Sasa na sisi tunahitaji kwamba pamoja tunao samaki wa asili, lakini ni muhimu na ni lazima twende mbele zaidi ili kuongeza uzalishaji, kuinua pato la mtu mmoja mmoja na kuinua pato la taifa letu. Kwa hivyo kwa ujumla haya ndio mambo ambayo mkutano huu unaangazia, bila ya kusahau tukizingatia sana uendelevu wa rasilimali hizi, kwa kuwa sasa hivi uharibifu wa mazingira upo kiwango kikubwa sana, na kwa hivyo bahari na mito na maziwa ni katika vitu ambavyo haviepuki katika uchafuzi huo. Kwa hivyo tunashirikiana katika kujadiliana ni namna gani ya kukabiliana na hali hizi kwa manufaa ya wavuvi, kwa manufaa ya wafugaji wa samaki, kwa manufaa ya nchi zetu.
Mheshimiwa Waziri, ukizungumzia issue za
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.